Joseph Kamonga, atafuatia Mheshimiwa Subira Mgalu na Mheshimiwa Jumanne Kashimba ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi, na nianze kwa kuwapongeza wenyeviti wote wawili waliowasilisha taarifa kwa umahiri mkubwa kabisa, akiwemo mwenyekiti wangu wa kamati ya bajeti, na nianze mchango wangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipitia taarifa ya kamati ya bajeti inaonyesha kwamba Wizara ya Kilimo iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 970.79, lakini mpaka mwezi Disemba 2023 ilikuwa imepewa shilingi bilioni 311.45 sawa na asilimia 33.45. Na ukiangalia eneo lile la fungu namba 5, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, nayo iliweza kupewa fedha chache sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sekta ya kilimo ndio sekta ambayo inaongoza kwa uchangiaji kwenye pato la taifa na ndio sekta ambayo imeajiri Watanzania walio wengi sana. Takriban asilimia 26 imekuwa ikichangia kwenye pato la taifa. Kwa hiyo niweze kumwomba sana Waziri wa Fedha kwa maana ya serikali wajitahidi kuidhinisha fedha za Wizara ya Kilimo kwa wakati, kwa sababu ni eneo ambalo limeajiri Watanzania walio wengi, na sisi wabunge wengi humu tumetokana na wakulima, tunachaguliwa na wakulima, ndio maana tunawasemea. Kwa hiyo ni muhimu sana kukuza sekta hii, kwa sababu ukija kuangalia takwimu zinaonesha kwamba pamoja na kwamba sekta ya kilimo inachangia kwa kiwango kikubwa kwenye pato la taifa, lakini ukuaji wake umekuwa yani kama imeganda pale pale, zile asilimia mchango wake hauongezeki. Sasa ili mchango uweze kuongezeka, nafikiri kazi ya ziada inatakiwa ifanyike, na kwa kuanza ile bajeti ambayo tumekuwa tumeitenga kama bunge iweze kupelekwa kwa wakati. Wakati wa kamati yetu ya bunge ya bajeti, tunashukuru serikali iliweza kutupeleka maeneo mbalimbali kufanya ziara. Tuliona ufanisi mkubwa sana katika uzalishaji wa mbegu hapa nchini. Tulienda kuona maendeleo ya kazi za miradi ya umwagiliaji ambayo inaendelea kujengwa miundombinu, lakini changamoto tuliona ni kwamba hizi fedha zikiwa zinawaishwa na utekelezaji wa miradi ya kilimo utakuwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo asilimia hii kubwa ya Watanzania ambao wameajiriwa katika sekta ya kilimo wanakabiliwa na tatizo kubwa la tija. Sasa tufanye nini ili tuweze kuongeza tija, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni muhimu sana tukawekeza fedha kwenye tafiti. Nishawahi kusema kwamba tuna vyuo vikuu, chuo kikuu cha Sokoine SUA, tuna chuo cha Uyole, tuna Nelson Mandela, chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine vingi. Sasa tunavishirikishaje vyuo hivi katika kufanya tafiti ambazo zinaweza zikasaidia katika kuongeza tija kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo? Serikali imefanya kazi kubwa, imetoa vitendea kazi kwa wale maafisa ugani, maafisa kilimo wamepata pikipiki na GPS. Je, tunafuatilia kwamba zile pikipiki wanazitumia, wanapewa mafuta, wanawatembelea wakulima? Na gharama ya mafuta anabeba mkulima au serikali inabeba? Kwa hiyo vitu kama hivi, kama mkulima hawezi kwenda kupata zile huduma za ugani, ataendelea kukosa tija, miaka itaenda miaka itarudi. Kwa hiyo ni muhimu sana, serikali inafanya kazi kubwa sana, waziri wa kilimo anafanya kazi nzuri. Tumeshuhudia hapa ameanzisha miradi ile ya kilimo BBT. Tumetembelea mashamba kadhaa, tunaona miradi inakwenda vizuri, na niwapongeze sana serikali kwa kuanza kuwapeleka wale vijana kwenye mafunzo ya JKT. Mimi ni miongoni mwa wabunge ambao tulikwenda mwaka jana, tulikuwa na kina Jessica Msambatavangu na wengine. Tuliona umuhimu wa vijana hawa kupelekwa kule kabla ya kuja kuanza kilimo hiki cha BBT. Kwa hiyo nipongeze serikali kwa hiyo, niombe pia tuweze kuongeza hizi fedha na zile ambazo hazijapelekwa ziweze kupelekwa kwa wakati ili sekta hii ya kilimo iweze Kuongeza kasi katika mchango wake kwenye pato la taifa. Hali kadhalika iweze kutoa ajira nyingi zaidi kwa vijana. Tukiangalia hata takwimu zinaonesha kwamba sekta ambazo zinachangia sana ukuaji wa uchumi hapa nchini ni zile ambazo serikali inawekeza zaidi. Kwa mfano uchimbaji wa madini, bima, mambo ya utalii ni zile ambazo zinachagizwa sana na serikali kuweka fedha nyingi, lakini sekta binafsi bado ukuaji wake bado hauko vizuri sana. Kwa hiyo mwenyekiti, nashauri sana kwamba serikali iwekeze kwenye kukuza sekta binafsi ili nazo ziweze kuchangia kwenye uchumi wa nchi, ziweze kuchangia kwenye kutoa ajira kwa vijana, kwa sababu nchi yetu ina changamoto kubwa sana ya vijana ambao wanaishi mtaani, hawana ajira, wamehitimu vyuo vikuu. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kwa kuangalia zile kozi ambazo zinatolewa kule vyuoni. Je, zinahitajika kwenye soko la ajira? Zinampa kijana ujasiri wa kuweza kwenda kutafuta masoko nje ya nchi? Je, wizara inayohusika na viwanda na biashara ina utaratibu gani wa kuwapa elimu wafanyabiashara na watu mbalimbali ambao wanatafuta masoko, wanataka kuyafikia masoko ya kimataifa? Ni lini yule mkulima wa parachichi kutoka Madope Ludewa ataweza kubeba mwenyewe parachichi zake na kwenda kwenye soko la kimataifa? Je, amepewa ujuzi wowote? Amepewa mafunzo yote? Au tutaendelea kuwa na mtukati hapa madalali ambao wananunua kwa bei ya chini alafu wao wanakwenda kupata faida mara tatu mara nne? Kwa hiyo ningetoa pendekezo kwamba kuwe na programs za kuwapa wafanyabiashara confidence kuweza kuyafikia masoko ya kimataifa. Unaweza kuwa na program kila mkoa, wanakusanywa wale wakulima, wanapewa mafunzo. Wapo wafanyabiashara wachache kutoka kule kwa Festo Sanga Makete, unakuta ameingia ubia na kampuni fulani la Dubai, wanazalisha betri. Kuna makampuni ya hivyo, wengine wanazalisha vifaa, wanaandika na majina ya kikinga. Kwa hiyo modo ni nzuri sana, tungeweza kuichukua na kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara wengi zaidi ili waweze kuyafikia masoko ya kimataifa. Nchi za jirani tumeona kwamba wenzetu wanakuja kwetu, wananunua hizi bidhaa, wanakwenda kuuza kwenye masoko ya kimataifa na kupata faida kubwa sana. Kwa hiyo hii na sisi tunaweza tukaichukua hii modo iweze kusaidia katika kukuza uwezo wa Tanzania kuweza kuyafikia masoko ya kimataifa. Hii itasaidia kutatua changamoto ya ajira hapa nchini, lakini vile vile tuendelee kuboresha mifumo yetu ya kodi ili wawekezaji kutoka nje wanavyokuja kuwe na mifumo ambayo ni rafiki, na tuwape masharti kwamba uwekezaji wao wahusishe Watanzania wajikite katika kuingia ubia na wazao. Lakini vile vile zile shughuli ambazo tunawapa mazingira mazuri ya kuja kuwekeza nchini ziwe hasa zile ambazo sisi labda hatuna ujuzi wa kutosha au teknolojia, wenzetu wana teknolojia kubwa zaidi. Lazima tuwape masharti ya kufanya ile technology transfer, tuweze kujifunza hizo teknolojia ili na sisi ziweze kutusaidia katika kukuza sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naangalia pia takwimu za chuma ambacho nchi inaagiza kutoka nje, tukaona kwamba ni trilioni 2.6 zinatumika katika kuagiza. Kule Ludewa, Mheshimiwa Rais ameshalipa fidia kwenye chuma cha Liganga kiasi cha shilingi bilioni 15 Mchuchuma na Liganga. Tuna chuma kingi sana pale. Nilitamani sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Waziri wa Mipango watembelee wakaone kile chuma, pengine itasaidia na wao kusukuma majadiliano. Maana mwaka jana toka bunge lile lililopita aweza akasaidia kwenda kusukuma majadiliano ili ule uwekezaji kule uweze kuanza. Pale kuna tani zaidi ya milioni 126 za chuma ambacho kimechanganyika na titanium, kimechanganyika na vanadium, madini ambayo yana thamani kubwa zaidi ya mara 20 ya chuma chenyewe. Na ubora wa chuma ni 56%. Na makaa ya mawe tunayo umbali wa kilomita 70 tu kutoka pale katika chuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba kwenye lile eneo la miradi ya kimkakati hii Mchuchuma na Liganga, Pamoja na kushukuru sana serikali kwa kulipa fidia, sasa twende kwenye uwekezaji. Itaweza kutusaidia kupunguza kiwango cha dola ambacho tunakitoa nje ya nchi wakati kuna changamoto ya upatikanaji wa fedha hii ya kigeni hapa nchini. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kamonga. Ni mtaja.